Sauti ya upepo wa mchana,
Wewe nini? Wewe
watu wakipita mbali,
nani kwanza nakuuliza?
gitaa ya huzuni ikianza taratibu.
Wow, jamani.
Mariamu leo anatembea peke yake njiani, uso wake umejaa machozi na majuto, akikumbuka alivyomwacha mume wake maskini na kukimbilia kwa mwanaume tajiri. Hakujua.
Niambie vipi?
Poa, niambie.
Safi.
Za kazi.
Za kazi nzuri bana. Nakuona upo.
Nipo.
Unajua viapo.
Hizi nywele mbona wamekusambazia huko?
Ah, si unajua tena mishemishe nyingi, kazi ilikuwa ngumu sana.
Eti. Pole mai.
Sema unataka kuoga lakini.
Maji. Takupelekea bafuni ukaoge kwanza.
Gitaa ya huzuni Chakula?
Uoge ndo ule.
Alafu nikila
Au ule ndo uoge.
na akili. Mimi nataka nile alafu malizia basi.
Muone macho yako.
Nini sasa? Nini? Hutaki? Hutaki? Fanya nini? Fanya maelekezo nile kwanza.
Haya, poa.
Alafu wewe umevaaje baby?
Haujaipenda?
Ah, kile kigauni chake kwa wapi?
Kipo.
Ah, bana. Unajua mimi hiki nakipenda sana. Unajua kwa nini nakipenda kile?
Kwa hiyo nivae.
Unajua kwa nini nakipenda?
Sijui.
Kwa sababu mara ya kwanza kuonana na wewe ulikuwa umevaa hicho.
Basi nitavaa.
Sio utavaa. Wewe badilisha bana, mimi sikitaki. Ah ah, hebu badilisha bana.
Haya.
Change.
Haya, poa.
Ah.
Gitaa ya huzuni ikianza taratibu, Mariamu
Unajua nini baby?
Niambie.
Yaani haya mavazi ndio yanamtambulisha mwanamke. Umenielewa? Sio mara sikavaa hivi, kavaa hivi, mara kimembana hivi. Ah, mimi sipendi. Ndio maana ninapenda ukivaa kigauni.
Kwa hiyo nikivaa suruali sipendezi.
Ah, wewe ni mzuri baby. Yaani kilivyoto unapendeza, ila mimi ndo napenda uvae hivi yani.
Haya, nitakuwa navaa basi kwa ajili yako.
Hicho ndo nachokipenda. Sema nini?
Ah.
Rekebisha masuala ya msosi tena. Si unajua njaa imeshanishika.
Haya, poa. Haya.
Sauti ya upepo wa mchana,
Hey, jamani baby una makusudi. Zawadi nzuri nimeipenda jamani. Baby.
Ah, baby. Lazima utaipenda. Si zawadi nzuri baby.
Wewe ndo mwanaume sasa. Zawadi nimeipenda kweli.
Sio hiyo tu. Unaongelea zawadi hiyo? Hapo muona hakuna zawadi. Yaani kadri unavyozidi kunipenda na zawadi zinazidi kuongezeka.
Jamani, kwa Haya Mai, ngoja nikuwekee sasa. Haya.
Ila kwenye kachumbari usisahau pilipili na limao kwa mbali.
Haya, sawa nitakuwekea.
Sauti ya upepo wa mchana, watu wakipita mbali, gitaa ya huzuni ikianza taratibu. Mariamu leo anatembea peke yake njiani,
Kuna mtu anagonga mlango wetu.
machozi na majuto, akikumbuka alivyomwacha mume
Ehe. Kamfungulie. Kamfungulie bana.
kukimbilia kwa mwanaume tajiri.
Karibu.
Asante. We nani?
Kwani vipi?
Vipi vio vipi? Simekuuliza we nani?
Mimi ndo mwenye nyumba humu.
Una uhakika?
Si umenikuta humu jamani, na uhakika gani? Si ndio hivyo nakwambia, mimi ndo wa humu.
Gitaa ya huzuni ikianza taratibu,
Haya, we ni mwenye nyumba, niitie mwenye nyumba.
Anakula.
We baba, nadhani umenisikia humo ndani, naomba utoke nje.
Taratibu dada.
Taratibu hiyo vipi?
Njoo taratibu.
Huu mlango mimi ndo naufahamu kuleta wewe je?
Dada jishikilie, jishikilie.
Nijishikilie wewe ndo ujishikilie kwa sababu wewe ndo umenikuta hapa. Sawa?
Nimekukuta? Mimi sijakuta mwanamke.
Mwite wewe bwanako. Wewe bwana toka huko nje, toka nje huku.
Hebu punguza sauti yako kwanza.
Yaani leo mtaniambia vizuri. Kumbe mimi nilikuwa naondoka naenda huko, kumbe ili wewe uje ufanye mambo yako huko ya uchafu.
Wewe dada kaa chizi.
Ni chizi. Wewe ndio chizi kwa sababu umekuja kwa watu.
Yaani hapa kumaliza mzizi wa fitina wewe baba umo ndani matoke.
Wewe dada, hebu kapigie kelele huko.
Toka baba, weka sahani chini. Wewe hakuna kupigia kelele wapi? Hapa hapa shoga yangu. Yaani leo kinachimbika. Hey, yaani leo nachakaza wote. Nimekwambia toka humo ndani, nadhani umenielewa.
Jamani.
Yaani kwanza naona mnanichanganya, yaani leo ni siwaelewi.
Dada. Njoo taratibu, njoo taratibu.
Sio nije taratibu shoga yangu, naomba yaani kwanza unielewe vizuri. Naona leo hamnielewi, mnanichanganya kichwa changu.
Dada. Naomba ujishikilie mtoto wa kike.
Nijishikilie, ngoja nikushikilie sasa uone. Sasa niambia nijishikilie.
Wewe.
Baba toka humo ndani nikwambia, uje uniambie huyu kisosadu ni wa wapi?
Kiswaswadu mwenyewe.
Kisosadu mwenyewe shoga yangu.
Halo.
Sasa leo vipi? Kizamani hiyo shoga yangu.
Hebu jishikilie.
Jiangalie kwanza ujipandishe ukutana na mimi.
Wewe.
Wewe baba, naomba uniambie huyu ni nani?
Mtoto analipa ndio maana nikachaguliwa. Wewe.
Huyu ni nani wewe baba nakuuliza? Nijibu, usinitizame tu hivi hivi, usione mimi mshangao kwako, naomba unijibu. Mimi sio mshangao. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka naenda kule, kumbe ndio hivi jinsi unavyonifanyia humu ndani, si ndio hivyo? Rudi hapa, rudi, rudi hapa, rudi uniambie vizuri, rudi hapa na wewe. Unaenda wapi baba? Naomba urudi hapa, rudi. Yaani wewe unanichanganya. Unaenda wapi mume wangu? Rudi hapa. Naomba uniambie vizuri huyu ni nani?
Tulia basi.
Niambie kwanza vizuri huyu ni nani? Yaani leo sielewi, sio niwe mpole.
Hebu kuwa mpole.
Naomba uniambie huyu ni nani?
Kuwa mpole, sikiliza sasa.
Sio mpole.
Ah, tulia basi nikwambie.
Na naomba niambie.
Hebu shusha pressure basi.
Sio nishushe pressure afu mtu nimemkuta ndani mwako. Niambie huyu ni nani?
Unajua ni nani?
Huyu ni nani? Ah, niambie.
Wewe unajua ni nani?
Ah, niambie. Nimekwambia niambie. Huyu ni nani? Umeniambia nitulie, haya nimetulia sasa. Niambie huyu ni nani? Naomba niambie.
Umetulia?
Nimetulia ndio niambie.
Ah, shusha pressure hivyo hivyo. Tena njoo kwa upole. Mbona unakuwa mkali hivyo?
Sio lazima niwe mkali kwa sababu mtu nimemkuta ndani kwangu, huyu ni nani? Alafu ananiuliza ananiambia mimi ndo mama mwenye mji kivipi?
Sasa kwanza tulia sasa. Mbona umerudi bila taarifa kwanza?
Nimerudi bila taarifa, simu yangu iliibiwa.
Ni
Niliibiwa pochi na wauni walinikuta wakaniibia simu. Ndio maana nimerudi bila taarifa.
sawa. Kuwa mpole sasa. Huyu nimemsaidia tu. Alikuwa hana pa kulala.
Umenisaidia?
Nimekusaidia ndio.
Jamani, mbona wanaume hamwaminiki lakini?
Unasikia mke wangu? Nielewe mimi, huyu nimemsaidia tu, nisema hana pa kulala.
Na kwa nini anasema wanaume hamwaminiki? Ina maana mume wangu alikosa pa kulala ukamuita ndani mwe mnalala naye.
Jamani.
Sikiliza.
Dada, mimi huyu kaka nilikuwa napika na kupakua.
Mimi sio dada yako.
Wewe na wewe koma wewe.
Yaani wewe koma mwenyewe, ukome wewe.
Hebu sikiliza basi, sikiliza basi. Hebu kuweni wapole.
Unanichanganya kwanza na
Nyie ndio mnanichanganya mimi kwanza hapa, yaani hapa naweza nikakuvuruga kwanza huko kwangu.
Tulia. Msinichanganye sasa. Nitawabaru wewe.
Wewe nibaruze.
Tulia basi. Tulia basi.
Nibaruze.
Tulia basi. Kuwa mpole, sawa? Hebu kuwa mpole. Umenielewa? Naomba mnisikilize kwa makini. Naongea hapa kitu cha mwisho. Atakayesikia asikie, asiyesikia basi. Umenielewa? Mke wangu, nisikilize mimi. Umenielewa? Unanielewa lakini? Huyu mimi nilimsaidia pa kulala na sio mtu wangu. Umenielewa? Mama, mimi nimekusaidia inatosha.
Haya bwana.
Inatosha. Wewe chukua vitu vyako, tembea. Mke wangu ndo karudi hapa. Mimi nimekusaidia tu. Unaanza kusema tena yeye unapita na kupakua na kupakua mke wangu.
Wewe bado umesimama nini? Pita hivi basi. Umeshaambiwa upite. Yaani wewe, yaani hebu nenda huko.
Hebu tulia, tulia.
Yaani mimi nitamvunja huyu wala lako huyu.
Tulia basi, tulia basi. Mbona unakuwa mkorofi sana? Hebu tulia, shusha pressure. Kuwa mpole kabisa. Wewe sikashaenda. Shida iko wapi tena? Eh? Nini sasa? Nini? Nisikilize mimi basi, sawa. Nisikilize kwa makini. Yule nilikuwa namsaidia tu yule. Mimi nilikuwa namsaidia. Sio kama ni mtu wangu. Unanielewa? Nisikilize basi. Eh? Sawa.
Yaani kote tulipotoka leo unakuja kunifanyia hivi mimi.
Sikia. Sikiliza basi.
Alafu unaniambia umenisaidia.
Ina maana uniamini? Ha?
Yaani haingia akilini hata kidogo.
Uniamini?
Yaani sikuamini hata kidogo.
Hebu niangalie kwanza. Niangalie basi.
Hapana.
Hebu sikiliza basi nikwambie. Sawa, mami. Hebu nisikilize. Hmm? Nisikilize basi. Mbona kwa hivyo?
Hapana, inatosha.
Inatosha nini sasa?
Yaani mimi naona tu bora niende kwetu.
Hebu usiseme hivyo, nisikilize mimi.
Siwezi.
Sawa.
Yaani ya leo nikuta yote. Alafu bado yaani hata ujali.
Nisikilize mimi nikwambie basi. Sawa. Kwa nini kwa hivyo? Eh? Hebu nisikilize basi. Yule nimemsaidia tu.
Yaani kitanda changu mimi.
Amelala chini sasa kwanza nikwambie. Yule kalala chini, alafu mimi nimemsaidia tu. Umeelewa? Kuwa mpole.
Twende ukanionyesha alipolala.
Mbona kwa hivyo sasa? Mbona hizo umeanza drama sasa? Hebu kuwa mpole. Sawa. Unajua mimi nakuelewa, wewe ni muelewa sana. Kwa nini unakuwa na hasira kiasi hicho? Kuwa mpole basi.
Yaani nategemea mume wangu ufanye uchafu wako afu uje uniambie kwamba mimi
Kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole. Sawa. Sikiliza basi. Hebu acha kulia. Hebu nyanyuka basi sitaki kulia. Sawa. Umenielewa? Eh? Umeelewa?
umeniumiza sana.
Sio nimekuumiza, hakuna nilichokifanya baby. Wewe ndo wangu, wewe my sweetie, eh? Hakuna mwingine zaidi yako baby. Hivi kwa sura hiki baby nikusaliti na yule? Ah, hebu acha mambo.
Sasa mbona alikuwa anakuambia hapa wanaume muaminike? Alikuwa anamaanisha nini?
Ah, wanawake si unajua tena mambo ya wanawake. Chana naye, yule nilikuwa namsaidia tu. Nielewe mimi, sawa?
Hapana mume wangu, hamna shida, bora mimi niondoke.
Kuwa mpole basi. Unaenda wapi? Unaenda wapi sasa?
Nilipozaliwa.
Hebu acha mambo hayo. Sawa. Wewe ni mke wangu na mimi ni mume wako. Naomba tuende ndani tukazungumze, sawa baby? Sawa. Twende basi, acha pressure.
Sawa.
Sauti ya upepo.
Acha kulia basi. Mbona unalialia hivyo? Twende.
Sauti ya upepo wa mchana, watu wakipita mbali, gitaa ya huzuni ikianza taratibu. Mariamu leo anatembea peke yake njiani.